Hakuna aliyeweza kurekebisha gari la bilionea hadi mwanamke maskini mjamzito akaonekana na kufanya hivi. Magari yalikuwa yakipita kwa kasi kwenye barabara kuu ya Lagos. Katikati yake, Bentley nyeusi ilikuwa imesimama imefariki kando ya barabara, boneti wazi, jua likichoma chuma. Mwanaume mrefu aliyevaa suti ya nevi ghali alisimama karibu nayo, akitokwa na jasho na kuwa na wasiwasi. Jina lake lilikuwa Maxwell Anderson, mkurugenzi mkuu bilionea maarufu. Dereva wake na walinzi wawili waliashiria magari yaliyopita ili kupata msaada. Fundi wa barabarani alikuwa amejaribu na kushindwa. Lori la kuburuta ilikuja na kuondoka. Hakuna aliyeweza kuirekebisha. Kisha sauti nyembamba iliinuka kutoka nyuma ya umati. "Naweza kusaidia," sauti ilisema. Watu waligeuka. Msichana maskini mjamzito alitokea mbele kutoka chini ya daraja. Gauni lake lilikuwa la zamani na lililochanika. Matope yalitia madoa pembeni. Nywele zake za asili zilikuwa zimetawanyika uso wake. Alishika tumbo lake kubwa kwa mkono mmoja na akaendelea kutembea. Watu wengine walicheka, wengine wakasongona. Vipi msichana asiye na makazi anaweza kurekebisha gari la bilionea? Maxwell alimwangalia. Aliweza kuona alikuwa amechoka na ana njaa. Aliweza pia kuona kitu kingine machoni mwake, aina ya utulivu, uthabiti wa kujua. "Jina lako ni nani?" aliuliza. "Amara," alisema. "Tafadhali niruhusu nijaribu." Mlinzi mmoja alihamia kumzuia. Maxwell aliinua mkono wake. "Mwache," alisema. Amara aliweka macho yake ya rangi ya udongo wa kijani kwenye injini. Hakutetemeka, hakukonyeza sana. Aligusa kifungo cha betri na kukunja uso. "Legea," akanong'ona. Aliangalia mshipi wa ardhi uchafu. Alinama akipiga kelele kidogo kutokana na uzito wa tumbo lake na kufunga kibanio cha betri kwa vidole vya haraka. Alisuguasugua kivutio cha kutu kwa ukingo wa sarafu hadi kung'aa, kisha akaifunga imara. Mkono wake wa kulia uliteleza kwenye waya nene. Alipata kiunganishi dhaifu karibu na sanduku la fiyuzi, akaisukuma ndani na kuibofya imara. Aliangalia waya moja zaidi, akatabasamu na kurudi nyuma. "Jaribu sasa," alisema. Maxwell alijinua kwenye kiti cha dereva na kuguzisha ufunguo. Bentley ilinguruma ikiwa hai. Sauti ilikuwa kirefu na laini, kama simba akiamka. Walinzi waliruka. Umati mdogo ulipiga kelele. Dereva wa basi alipiga honi. Maxwell alikonyeza kwa nguvu. Alimwangalia Amara kana kwamba alikuwa amehamisha mlima. "Ulifanya vipi?" Amara aliyumba yumba. Mkono wake uliruka kwenye tumbo lake. Maxwell aliharakisha nje na kumshika kabla hajaanguka. Akanong'ona, "Tafadhali usiwache wanipate." "Nani?" Maxwell aliuliza, lakini kabla hajajibu, macho yake yalijaa machozi. Na tunasimama hapa kwa muda kwa sababu hapa ndipo safari ya Amara ndefu ilipoanza kweli. Kabla ya mungurumo wa Bentley, kabla ya umati na joto, kulikuwa na msichana katika warsha ya furaha. Jina lake lilikuwa Amara na jina la baba yake lilikuwa Obinna. Alikuwa fundi maarufu, aina ambayo watu walimwamini na magari yao na mioyo yao. Alikuwa akipiga filimbi anapofanya kazi. Alicheka na wateja. Alimwacha binti yake asimame upande wake na kujifunza kwa mikono yake. "Angalia sauti, Amara," alikuwa akisema. "Injini zinazungumza, lazima ujifunze lugha yao." Kwa hivyo alisikiliza. Alijifunza sauti ya bomba baya, kikohozi cha betri iliyochoka, kibonyezo kidogo cha relay legea. Wakati alikuwa na umri wa miaka 17, Amara aliweza kurekebisha gari peke yake. Watu walimwita kwa siri kurekebisha injini kaidi au alternator yenye hasira. Walimpa pesa kidogo na alihifadhi katika mkebe mwekundu chini ya kitanda chake. Alinunua sabuni. Alinunua vitabu. Hakutaka kamwe kuwasumbua wazazi wake. Lakini si kila mtu alipenda mwanga mkali wa Obinna.
Wanaume wengine katika warsha walihisi wadogo karibu naye. Walisong'ona, walikunjamana wakati wateja walitabasamu kwa Obinna. Wivu ulikuwa kama kichaka cha miiba. Usiku mmoja Amara alipokuwa amemalizia miaka 18, vivuli vilikuja nyumbani kwao. Wanaume walivaa masks, walivunja mlango. Hawakuchukua simu, hawakuchukua pesa, walichukua amani. Kulikuwa na kelele, kulikuwa na risasi mbili. Wanaume walipokimbia, nyumba ilikuwa kimya kwa njia ambayo nyumba haipaswi kuwa kamwe. Amara alishika mkono wa mama yake na kumwita jina lake. Alibana shati la baba yake na kumsihi amke. Jua lilichomoza, lakini halikuja na joto. Kisha akaja ndugu wa baba yake, Uncle Nnamdi. Uso wake ulionekana mgumu kama lango lililofungwa. Alimwonyesha Amara kwa macho baridi. Ulipanga hili, alisema. Ulitaka pesa zao. Uliwaita wanaume hao. Amara alilia. Uncle, hapana, niliwapenda. Lakini hakusikiliza. Aliuza nyumba. Alimfukuza nje. Alimwacha na mfuko wa nguo na jina lililofunikwa na aibu. Daraja huko Oshodi likawa paa lake. Ardhi ikawa kitanda chake. Usiku haukuwa kimya pale. Usiku ulikuwa na mikono iliyofikia na sauti zilizodanganya. Amara alijifunza kukimbia. Alijifunza kujificha. Lakini usiku mmoja mbaya alikuwa pole pole sana. Mikono mikali ilimshika, alipiga kelele. Dunia ilizunguka. Kisha giza. Alipoamka, gauni lake lilikuwa limechanika. Mwili wake uliuma. Hapakuwa na mtu wa kusaidia, hakuna wa kuamini, hakuna wa kumshika wakati akitetemeka. Siku zikageuka wiki, wiki zikageuka miezi. Tumbo lake lilianza kupanda. Watu walimwonyesha na kumwita majina. Hakujibu. Alilia wakati hakuna aliyeweza kuona. Asubuhi ambayo ilibadilisha kila kitu, Amara alisimama kutoka mahali pake chini ya daraja na kupangusa macho yake. Anga lilikuwa wazi. Jua lilihisi nzito. Tumbo lake lilikuwa tupu. Labda mtu atanibariki leo, akanong'ona. Alitembea kuelekea barabara kuu, mikono mmoja mgongoni, mkono mmoja tumboni. Kisha aliona Bentley nyeusi. Gari lilikuwa limeketi begani kama jitu kimya. Mwanaume wa suti ya navi alikuwa akizungumza haraka kwenye simu. Mkutano wa bodi, uvunjaji wa data. Nimekaribia kufika. Alikatika na kusugua uso wake. Jasho lilifanya mstari kwenye taya lake. Alionekana kama mti imara katika dhoruba. Amara aliangalia fundi wa barabarani akichokochoa injini na kushirikiana mabega. Aliangalia mwanaume mwingine akipiga spana na kutikisa kichwa. Aliweza kusikia gari likizungumza. Ilikuwa sauti rahisi. Tatizo alilolijua. Naweza kusaidia, alisema, akijitokeza mbele. Sasa tuko hapa tena. Nyuma kwenye mungurumo kando ya barabara, Maxwell alimkazia macho Amara juu ya mlango uliofunguliwa. Wewe ni nani? Aliuliza, sauti yake laini kwa mshangao. Jina langu ni Amara, alisema. Baba yangu alinifundisha. Alikuwa fundi mikuu hadi. Sauti yake ilivunjika, hadithi ilimiminika nje. Warsha, upendo, usiku wa masks, uncle, daraja, shambulio, miezi ya maumivu. Aliambia ukweli kama mto ambao haukuweza kushikiliwa. Magari yalipiga kelele yakipita. Walinzi walisimama kwa usumbufu, mashavu yakiwa moto, macho chini. Maxwell alisikiliza kwa uso wake wote. Alipomaliza, aliangalia Bentley inayoendesha, kisha kurudi kwa Amara. Hakuna aliyeweza kurekebisha gari langu, alisema polepole, hadi ulikuja. Uliokoa siku yangu, acha niokoe yako. Amara alikonyeza. Bwana. Jina langu ni Maxwell Anderson, alisema. Uko salama nami, ingia garini. Kutoka leo, hutakulala chini ya daraja tena. Ni kweli. Mlinzi mmoja alifyeka koo. Bwana, kwa heshima, kumleta mgeni. Maxwell aligeuka. Yeye si mgeni. Yeye ni Amara, yeye ni jasiri. Yeye ni mwenye akili. Fungua mlango wa nyuma. Mlinzi alitii, bado hana uhakika. Amara aliangalia mlango uliofunguliwa na kubana tumbo lake. Kiti kilionekana laini, laini sana kwa mtu aliyekulala kwenye saruji. Alijikomeza karibu na kisha kusimama. Mng'ao wa nyusi chini ya fender ya mbele ulinasa jicho lake. Alichuchuma kwa uangalifu. Pale zilizofungwa kwa waya kwenye reli ya fremu, kulikuwa na sanduku dogo lenye taa nyekundu, nusu lililofichwa na vumbi. Waya yalitoka kutoka kwake kwenye eneo alilokuwa amelirekebisha tu. Moyo wa Amara uliruka. Alikuwa ameona kifaa kama hiki mara moja katika warsha. Kitu kibaya kidogo ambacho mtu alitumia kufanya gari zuri lionekane wagonjwa. Baba yake alikuwa ameita mtego kwa wanaume wenye kiburi. Aliinua macho nda akipiga anga umati. SUV nyeusi ilikuwa imesimama polepole nyuma ya Bentley. Madirisha yake yalikuwa meusi. Mlango wa dereva ulifunguliwa. Mwanaume alitoka nje. Alivaa kofia chini juu ya macho yake. Kwenye mkono wake wa kulia kulikuwa na ukanda wa ngozi uliokomwa na herufi ndogo N. Herufi hiyo ilikata akilini mwa Amara kama umeme. Uncle Nnamdi. Hapana, mwanaume huyu alikuwa kijana zaidi, mkubwa zaidi. Lakini ile N, ile alama, ilivuta kumbukumbu kubwa ya kutisha. Mkono wenye ukanda sawa ukishika shati la baba yake usiku risasi zilipolia. Amara aliruka kusimama. Bwana Maxwell, subiri, alipiga kelele akionyesha sanduku. Usiende. Mtu alifanya hili makusudi. Walinzi walinyosha redio zao. Mwanaume karibu na SUV alisita, aligua kichwa chake na kuanza kutembea kuelekea kwao polepole kama paka. Maxwell alifuata kidole cha Amara kwenye kifaa. Taya lake ilikaza. Alichukua hatua moja kuelekea boneti. Sanduku lilikonyeza mara mbili. Amara alishika mkono wa Maxwell. Tafadhali, akanong'ona, sauti yake ikitetemeka. Rudi nyuma. Barabara kuu ilionekana kushika pumzi yake. Umati ulisukuma ndani. Mlango wa SUV ulibaki wazi. Mwanaume mwenye kwenye mkono wake aliendelea kuja, macho yakifungwa kwenye Amara, kana kwamba alimjua. Injini ya Bentley ilipiga na kungunguma, ikiwa hai, imara, na mahali fulani chini ya fender, taa ndogo nyekundu ilianza kukonyeza haraka zaidi na zaidi. Taa nyekundu ilikonyeza haraka zaidi. Kila mng'ao ulikata hewa kama mapigo wa ngoma. Tiki, tiki, tiki. Macho ya Maxwell yalinua. Hicho ni kitu gani? Aliuliza, akijikomeza karibu. Kushikilia kwa Amara kwenye mkono wake kulikaza. Sauti yake ilitetemeka, lakini ilibeba nguvu. Si sehemu ya gari lako, ni kifaa. Mtu alikiranda ili kufanya gari lishindwe. Kama ungekuwa umeendelea kujaribu kwenda, kingeweza kuharibu injini yako au zaidi. Walinzi waliingia katika tendo. Mmoja alipiga kelele kwenye redio yake. Mwingine alimvuta Maxwell nyuma. Umati ulishangaa. Wengine walijiniwa karibu. Wengine waliharakisha mbali na sanduku la ajabu linalokonyeza chini ya Bentley ya bilionea. Na kisha mwanaume mwenye kwenye mkono wake alijiniwa kikamilifu katika mwanga wa jua. Amara aliganda. Ukanda huo wa ngozi, alama hiyo ilichomwa. Kifua chake kilipanda na kushuka haraka. Akili yake ilimrudisha usiku wazazi wake waliuawa. Nyuma kwa sauti ya risasi. Nyuma kwa kuona baba yake akianguka, mkono wake ukielekezwa. Alikuwa ameona ukanda huo kabla. Sauti yake ilivunjika. Ni wao, akanong'ona. Watu wale wale. Maxwell aligeuka kwa nguvu. Unamaanisha nini? Lakini Amara hakuweza kuzungumza zaidi. Midomo yake ilitetemeka. Mkono wake uliteleza kwa kulinda tumbo lake kubwa. Mwanaume alitabasamu na kutembea karibu kana kwamba walinzi na umati hawakuwepo. Bwana Anderson, aliita, sauti yake kirefu, ya mafuta. Jitenga, msichana huyo ni wangu. Maneno yalimagizia Amara hadi mfupani. Maxwell alisimama mbele yake. Wako? Yeye si wako. Wewe ni nani? Mwanaume aliinamisha kichwa. Mimi ni nani haijalishi. Kinachojalishi ni kwamba asingepaswa kamwe kugusa gari lako. Macho yake yalifungwa kwenye Amara. Tulikuonya mara moja, sivyo, msichana?" Magoti ya Amara yalikaribia kulegea, moyo wake ulipiga kwa kasi. Huyu hakuwa mgeni. Huyu alikuwa ameunganishwa na ajali ya familia yake. Walinzi walihamia haraka, bunduki zikiinuliwa. "Rudi nyuma," mmoja alibweka, lakini mwanaume alicheka tu, akiinua mkono wake polepole. "Unafikiri pesa zako za bilioni zinaweza kukulinda na kila kitu, Anderson?" Tabasamu lake lilikuwa. "Msichana huyu anabeba laana, na sasa umemwalika katika maisha yako." Umati ulizungumza kwa masongono. Simu zilitoka zikirekodi. Barabara kuu za Lagos zinapenda drama, na hii ilikuwa inakuwa zaidi ya waya zilizovunjika na Bentley iliyotengenezwa. Maxwell alikaza taya lake. Sauti yake ilikata kupitia kelele kama wembe. "Ondoa kifaa hicho. Mkamate." Lakini mwanaume hakutetemeka. Badala yake, alibonyeza ukanda wa kiwangozi mara mbili. Taa nyekundu chini ya gari ilikonyeza imara, kisha ikasimama. Kimya. Kisha pop. Mfyato mkali wa moshi ulilipuka kutoka chini ya boneti. Umati ulipiga kelele na kutawanyika nyuma. Walinzi walimburuta Maxwell hatua moja mbali. Amara alipiga kelele, akifunika tumbo lake kwa mikono yote miwili. Moshi ulipotuliza, kifaa kilikuwa kimeondoka, kimeyeyushwa kuwa majivu. Mwanaume mwenye ukanda alitoa bao vya kudhihaki. "Karibu, nimekokoa gari lako kutoka kulipuka. Lakini mara ijayo, Anderson, usichage watumwa." Aligeuka na kurudi kwenye SUV. Mlinzi mmoja aliweka bunduki yake. "Nipige, bwana." Mkono wa Maxwell ulitoka nje. "Hapana, sio sasa." Macho yake yaliwaka kwa kitu kali, kitu hatari. "Nataka kujua kwa nini walinielekeza na kwa nini anawajua." SUV ilinguruma kuwa hai. Ilielekea kwa kasi, ikimezwa na trafiki ya Lagos. Umati ulikuwa bado ukizungumza, lakini akili ya Maxwell ilikuwa imelenga kwenye Amara. Aligeuka kwake, akiinua kidevu chake kwa upole. "Ulimjua, sivyo? Niambie kila kitu sasa hivi." Machozi yaliteleza kwenye uso wa Amara. Alitikisa kichwa pole pole. Ule ukanda kwenye mkono wake. "Niliona usiku walipua wazazi wangu." Sauti yake ilitetemeka. "Na sasa, bwana, wamenipata tena." Maxwell alivuta pumzi kwa nguvu, macho yake yakizunguka kuelekea barabara kuu ambapo SUV ilikwisha potea. Gari lake lilikuwa salama, lakini ulimwengu wake ulikuwa umegongana na msichana aliyebeba ukweli mzito sana kwa mabega yake. Na kwa mara ya kwanza katika miaka mingi, Maxwell Anderson, bilionea aliyefikiri amekwisha kuona yote, alihisi hofu, kwa sababu sasa haikuwa kuhusu Bentley iliyovunjika tu. Ilikuwa kuhusu msichana aliyevunjika akibeba siri ambazo zingeweza kuchoma kila kitu. Na maneno yaliyotetemeka ya Amara yalikuwa yakiangaza akilini mwake: "Tafadhali usiwaache wanipate." Safari kwenda Ikoyi ilikuwa kimya. Bentley nyeusi iliteleza kwa urahisi sasa, lakini ndani hewa ilikuwa nzito. Amara alikaa mwishoni kabisa wa kiti cha nyuma, mikono yake imefungwa kwenye tumbo lake lililotoka, uso wake uliokuwa rangi ya kijani kibichi. Maxwell alikaa karibu naye, macho yake makali yakipita kati yake na mitaa inayosongesha. Akili yake ilikuwa ikikimbia. Bilionea aliyejulikana kwa ujasiri na nguvu alijirata ghafla kuwa na wasiwasi na msichana kutoka chini ya daraja. Yeye hakuwa tu binti wa fundi, alikuwa shahidi wa kitu ambacho kingepaswa kuwa kimezikwa. Bentley iliporingwa kupitia malango ya dhahabu ya ikulu ya Maxwell Anderson, Amara alishangaa. Nyumba iliwuka kama jumba, taa ziking'aa dhidi ya jioni, chemchemi zikinyunyizia maji hewani. Walinzi wa usalama walipanga barabara. Magari ya kifahari yaling'aa chini ya anga la jioni. Amara alishika tumbo lake zaidi. "Bwana, sifai hapa." Maxwell aligeuka kwake, sauti yake laini zaidi. "Amara, baada ya leo, unafaa hapa zaidi ya mtu yeyote. Uliokoa maisha yangu." Alitikisa kichwa, machozi yakimwagika kwenye mashavu yake. "Sikuokoa maisha yako.
Nilirekebisha gari lako tu. Maxwell aliinamia karibu, toni yake imara lakini ya thabiti. Hapana, uliona kitu ambacho hakuna mtu mwingine angeweza. Na ulimwona mtu ambaye nahitaji kujua zaidi. Hadi nipate majibu, hutaondoka upande wangu. Walinzi walifungua mlango. Amara alitoka nje kwa tahadhari, gauni lake lililochanika likikwaruza hatua za marmar. Alihisi macho yakimwangalia, wajakazi wa nyumbani, madereva, hata mkuu wa usalama. Msichana maskini mjamzito akisimama katikati ya utajiri. Masongono yalianza mara moja. Ni nani yeye? Mwombaji kutoka mitaani. Kwa nini Oga angemleta hapa? Maxwell aliinua mkono wake, akiwakomesha wote. Huyu ni Amara. Yuko chini ya ulinzi wangu, mheshimuni. Masongono yalikufa, lakini macho hayakuacha. Ndani, ikulu iling'aa na chandelier. Hewa ilitia harufu ya maua mazuri. Amara alikonyeza kwa sakafu nyeupe ya marmar, akiogopa viatu vyake vichafu vingetia madoa. Mjakazi wa nyumbani alitoa kutoa mfuko wake, nailoni iliyochanika ikiwa na wrapper ndani tu. Amara aliishika zaidi. Hapana, asante. Maxwell aliona kutetemeka kwake. Mpe chumba katika pembe ya mashariki, alimwambia mjakazi mkuu. Kila kitu anachohitaji, nguo, chakula, starehe. Mara moja. Mjakazi alisita lakini alitikisa kichwa. Ndiyo, bwana. Amara alipongozwa mbali, simu ya Maxwell ilining'inia. Alinijenga na kujibu. Bwana Anderson, sauti ilisema kutoka upande mwingine, chini na ya haraka. Kifaa kile chini ya gari lako haikuwa udanganyifu tu. Ilikuwa ishara, mtu alikuwa anakufuatilia. Taya la Maxwell likakaza. Nani? Kulikuwa kimya. Kisha sauti ilijibu, jina moja lilitokea, Nnamdi. Maxwell aliganda. Jina lile lile Amara alikuwa amenong'ona kwa machozi. Usiku huo, Amara alilala kwenye kitanda laini kwa mara ya kwanza katika miezi mingi. Shuka safi, hewa baridi, ukimya. Lakini moyo wake haukuweza kupumzika. Kila alipofumba macho yake, aliona taa nyekundu ikikonyeza. Aliona ukanda wa ngozi. Aliona baba yake akianguka. Alibana uso wake kwenye mito na kulia kimya kimya, akiangalia ili asiamshe mjakazi ambaye alikuwa ameamriwa kumwangalia. Ghafla, gogo laini likakuja mlangoni mwake. Ingia, akanong'ona. Mlango ulifunguliwa polepole. Maxwell alijiniwa ndani, bado amevaa suti yake, lakini tai yake imelegea. Macho yake yalikuwa yamechoka. Alikaa ukingoni mwa kitanda. Nahitaji uniambie kila kitu, alisema kwa upole. Kuhusu baba yako, kuhusu usiku ule, kuhusu Nnamdi huyu. Mikono ya Amara ilitetemeka, aliangalia chini. Nnamdi ni mjomba wangu, ndugu wa baba yangu. Alichukia jinsi baba yangu alivyoheshimiwa. Usiku wazazi wangu walipofariki, nilimwona mwanaume mwenye mikanda sawa. Sikusahau. Ndio maana nilipoona leo nilijua. Sauti yake ilivunjika. Na mjomba wangu alinilaumu, alisema niliuawa. Alinifukuza. Sikuwa na pa kwenda. Maxwell alisikiliza, uso wake usioelezeka. Ulikuwa mtoto, alisema hatimaye. Walikuvunja, Amara, lakini hukuvunjika tena. Ulirekebisha gari langu wakati hakuna mtu mwingine aliyeweza. Bado una kitu ndani yako ambacho hawakuweza kuchukua. Amara alipangusa machozi yake. Kwa nini unanisaidia, bwana? Hunijui hata. Maxwell alimwangalia kwa muda mrefu, sauti yake ikishusha. Kwa sababu najua hisia ya kupoteza kila kitu. Mke wangu aliniachana kwa sababu hatukuweza kuwa na watoto. Nyumba yangu imejaa dhahabu lakini tupu ya furaha. Na kisha leo, katikati ya barabara kuu, msichana anayebeba maumivu makubwa zaidi ya yangu aliniokoa. Labda Mungu alikutuma hapa. Midomo ya Amara ilifunguka, lakini hakuna maneno yaliyotoka. Kifua chake kiliuma na hisia ambazo hakuweza kuzitaja. Kisha ghafla, bang! Sauti ilipulizika kutoka nje ya ikulu. Walinzi walipiga kelele. Viatu viligonga dhidi ya sakafu ya marmar. Maxwell aliruka kusimama. Amara alishangaa, akishika tumbo lake. "Baki hapa," Maxwell aliamuru, akikimbia mlangoni. Lakini Amara, moyo wake ukipiga kwa kasi, alijikwaa akimfuata. Hakuweza kujisaidia. Alijua sauti ile. Alikuwa ameisikia mara moja kabla, usiku wazazi wake walipofariki. Na alipojiniwa kwenye ukumbi, aliona mmoja wa walinzi wa Maxwell amelala ghorofa kwenye sakafu, damu ikienea kwenye shati lake nyeupe. Taa za ikulu zilikwisha kwisha kukonyeza. Mahali fulani gizani, sauti iliangaza. "Maxwell Anderson, tulikuonya. Msichana hafai hapa." Amara aliganda, pumzi yake ikishikwa kuni. Ndoto yake mbaya ilikuwa imemfuata hadi ikuluni. Kelele zilienea katika ikulu. Walinzi walikimbia kuelekea pande tofauti, wakipiga kelele kwenye redio, silaha zikiinuliwa. Chandelier zilitetemeka kana kwamba nyumba yenyewe ilikuwa imeshika hofu. Amara alisimama ameganda katika ukumbi, mkono wake ukishika tumbo lake kubwa, mwili wake ukitetemeka. Maxwell alishika mikono wake. "Baki karibu nami." Sauti yake ilikuwa kali, ya haraka. Lakini kabla hajajibu, bang nyingine ilitikisa kuta. Kioo kilivunjika mahali fulani ndani zaidi ya nyumba. Walinzi walipiga kelele, "Wavamizi! Wavamizi ndani ya kiwanja!" Maxwell alimsukuma Amara nyuma yake wakati walinzi wawili waliharakisha juu. Mmoja alikuwa akichechemea, damu ikimtiririka mkononi. "Bwana, walivunja uzio wa mashariki. Wana silaha." Magoti ya Amara yalilegea. Alijua muundo huu. Usiku wazazi wake walipofariki, ilianza vivyo hivyo: machafuko, kelele na kisha ukimya. "Ni nani?" Maxwell aliuliza. Mlinzi aliyejeruhiwa alionekana mbaya. "Wanajiita Black Crows, bwana. Wapiganaji wa kukodishwa, wauaji wa kulipwa." Kifua cha Amara kilikaza. "Black Crows," akanong'ona, "ni wao. Walifanya kazi na mjomba wangu." Maxwell aligeuka kwa nguvu kwake, macho yakinyua. "Una uhakika?" Alitikisa kichwa, machozi yake yaking'aa. "Nimeona mkanda ule usiku wa leo. Hii ni sahihi yao. Uncle Nnamdi lazima amewatuma." Maxwell alifunga ngumi zake. Kwa miaka mingi, washindani wa biashara walijaribu kumvunja kwa kesi za mahakamani, kampeni za uchafuzi na vitisho. Lakini hii ilikuwa tofauti. Hii haikuwa kuhusu pesa. Hii ilikuwa vita. Alimwangalia Amara, msichana asiye na makazi ambaye alirekebisha gari lake na sasa ameburuta adui mlangoni mwake. Kwa sekunde fupi, shaka ilipita akilini mwake. Je, alikuwa amefanya kosa kumwamini? Lakini kisha aliona midomo yake inayotetemeka, jinsi alivyolinda mtoto wake asiyezaliwa kwa mikono yote miwili, na alijua hakuwa adui yake. Alikuwa shabaha yao. "Mchukue kwenye chumba salama," Maxwell alibweka kwa walinzi. Amara alitikisa kichwa, hofu kwenye sauti yake. "Hapana, tafadhali. Kila wakati ninajificha, wananipata. Ndivyo wazazi wangu." Maneno yake yalisambaratika katika kilio. "Sitaki kujificha tena." Maxwell alijikomeza karibu, sauti yake laini lakini ya thabiti. "Amara, sikiliza. Umebeba maumivu haya peke yako kwa muda mrefu sana, lakini usiku wa leo huko peke yako, nitakulinda. Naapa." Machozi yalimwagika kwenye uso wake. Alitikisa kichwa pole pole. Walinzi waliwaongoza kuelekea mlango wa chuma uliofichwa nyuma ya ngazi kuu. Lakini walipofika pale, taa za ikulu zilizima giza. Giza lilikula kila kitu. Jenereta ilikuwa ikingzongzona. Taa za dharura zilikonyeza zikiwa hai. Lakini punde vivuli vilihamia haraka kupitia ukumbi. Wanaume wenye masks wakiwa wamevaa nyusi. Rifles ziliinuliwa. "Chini!" Maxwell alipiga kelele, akimvuta Amara nyuma ya nguzo ya marmar. Risasi zilipasua hewani, zikichonga jiwe. Walinzi walipiga risasi nyuma, wakipiga kelele amri. Masikio ya Amara yalipiga mzunguko. Alisujudu chini, akitetemeka, akinong'ona, "Sio tena, sio tena." Kisha kupitia machafuko, sauti kubwa ilipiga mbiu. Maxwell Anderson, Kila mtu aliganda. Hata risasi zilisita. Sauti iliangaza kupitia vyumba vya ikulu kama amri. Kutoka vivulini, mwanaume alijiniwa mbele. Mrefu, mabega mapana, maski yake imeondolewa. Uso wake ulikuwa na kovu, macho yake baridi. Kwenye mkono wake, ukanda sawa wa ngozi. Herufi nimechomwa ndani yake. Amara alishangaa, sauti yake ikivunjika. Ni yeye. Yule niliyemwona usiku ule. Macho ya mwanaume yalifungwa kwake. Ah, msichana. Nilijiuliza ni muda gani utadumu. Alitabasamu kwa kejeli. Wazazi wako walipiga kelele jina lako kabla hawajafa. Je, ulijua hivyo? Walituomba tusikuguse. Lakini amri ni amri. Kifua cha Amara kilipanda na kushuka. Mwili wake wote ulitetemeka. Kwa nini? Kwa nini mlifanya hivyo? Tabasamu la mwanaume lilikuwa kwa sababu mjomba wako alitaka kuwa maarufu, na kwa sababu baba yako alisimama njiani mwetu. Aligeuka kwa Maxwell. Na sasa bilionea anasimama njiani yangu tena, mpe na tutaondoka. Ukimya uliofuata ulikuwa mzito wa kusonga. Walinzi walimwangalia Maxwell kwa wasiwasi. Tulikuwa wachache. Black Crows walijaza vyumba kama vivuli. Maxwell alisimama mbele, sauti yake thabiti, chuma ndani ya toni. Itabidi unipite kwanza. Mwanaume alicheka kwa giza. Basi utakufa naye. Aliinua mkono wake. Wanaume wake waliinua rifles zao. Na katika sekunde hiyo hiyo, Amara alifanya kitu ambacho hakuna aliyetarajia. Aliinuka kutoka nyuma ya nguzo, mwili wake wa mimba ukitetemeka, lakini macho yake yakiwaka. Mliwaua wazazi wangu, alipiga kelele. Sauti yake ilipasua ikulu kama radi. Na mnafikiri mtanichukua pia? Hapana, sio wakati huu. Mwanaume mwenye kovu aliganda kwa muda akiwa ametupwa na ushupavu wake. Macho ya Maxwell yalifunguka. Amara, hapana. Lakini alikuwa tayari anasogea. Alinama chini akashika kipande kilichovunjika cha marmar kutoka sakafuni na kukinywesha kwenye taa ya dharura inayokonyeza juu. Crash! Taa ilipuka, cheche zikinyesha chini. Giza lilikula ukumbi tena. Risasi zilipulizika gizani totoro. Walinzi walipiga kelele. Risasi zilisambaratika. Black Crows walijikwaa, wamepufishwa. Maxwell alishika mkono wa Amara. Kimbia. Walikimbia chini ya ukumbi wa pembeni wakati vivuli na risasi zilichana ikulu vipande vipande. Nyuma yao, sauti ya mwanaume mwenye kovu ilipiga mbio kwa hasira. Mnaweza kukimbia, msichana, lakini kamwe hamtatoroka. Vyumba vilitikisika na mwangwi wa risasi na kelele. Maxwell alimburuta Amara kupitia njia nyembamba iliyoelekea chini. Msichana maskini mjamzito alijikwaa bila pumzi, akishika tumbo lake kwa mkono mmoja wakati akishikamana na mkono wa Maxwell kwa mwingine. Tu kidogo zaidi, Maxwell alisisitiza. Walipulizwa ndani ya chumba salama, vyumba vya chuma vilivyofichwa chini ya ikulu. Walinzi walifunga mlango nyuma yao. Kwa muda, ukimya ulibana masikio yao, ukivunjwa tu na kupumua kwa Amara kwa nguvu. Uso wake ulikuwa umefifia. Machozi yake yalitia alama kwenye mashavu yake. Hawataacha kuja kwangu, akanong'ona. Hawataacha hadi niondoke. Maxwell alisujudu mbele yake, mikono yake imara kwenye mabega yake. Sauti yake iliteremka chini, imara kama jiwe. Amara, nisikilize, wewe si laana. Wewe si kosa. Wanakuogopa kwa sababu hata ukiwa umevunjika, wewe ni imara zaidi kuliko wao. Amara alimwangalia machoni, akitafuta shaka, lakini aliyoyaona tu kulikuwa moto. Kabla hajajibu, mlango wa chuma ulikarakara. Sauti ilipiga mbio kutoka nje. Ilikuwa kiongozi mwenye kovu wa Black Crows. Maxwell Anderson, pesa zako haziwezi kumuokoa. Fungua mlango huu au tutachoma ikulu lako pamoja na wote walio ndani. Kifua cha Amara kilikaza. Jasho lililipuka kwenye paji la uso wake. Kisha ghafla maumivu yalimkatia mwilini. Alishangaa akishika tumbo lake. Macho ya Maxwell yalifunguka. Amara.
Wakati wako umefika. Uko katika utunzaji. Walinzi walibadilishana macho ya wasiwasi. Kupiga kwenye mlango wa chuma kulikuwa kwa sauti. Hawakuwa na muda mrefu. Amara alipiga kelele, sauti yake kali kwa maumivu. Maxwell alishika mkono wake kwa nguvu. Vuta pumzi pamoja nami, unaweza kufanya hivi. Mjakazi mkuu aliharakisha karibu na taulo na maji, mikono yake ikitetemeka. Bwana, yeye ni dhaifu sana, kama hatumpeleka hospitalini, mama na mtoto. Hapana, Maxwell alisukumiza. Kama tutafungua mlango lile, watatua wote. Kelele ya Amara ilipasua chumbani, ikilia kwa sauti zaidi ya risasi nje. Alibana paji la uso wake kwenye mkono wa Maxwell, machozi yakimwagika. Siwezi, siwezi kufanya hivi peke yangu. Maxwell alinamia chini, midomo yake karibu na sikio lake. Huko peke yako tena. Nje, Black Rose walipiga kwa hasira. Ndani chumba kilishika pumzi yake wakati Amara alisukuma kwa nguvu yote iliyobaki ndani yake. Maumivu yalikuwa makali, yasiyovumilika. Hata hivyo, kitu kikali kiliwaka machoni mwake. Ushupavu, kuishi. Moto wa mwanamke ambaye alikuwa amevunjwa lakini alikata kubaki chini. Dakika zilinuka kama masaa. Kelele zilikuwa kwa sauti nje. Kisha hatimaye, kilio. Kilio cha mtoto. Chumba kilisimama kimya. Mjakazi alinua mtoto mdogo mwenye makunjwa aliyefungwa katika kitambaa cheupe. Ni mvulana. Amara alilega dhidi ya Maxwell. Amechoka, machozi kwenye mashavu yake. Kilio cha mtoto kilipasua hofu kama mwanga. Macho ya Maxwell yaliwaka. Alimwangalia mvulana, kisha Amara. Umetoa uhai usiku wa leo, wakati wao wameleta kifo tu. Kupiga mlangoni ghafla kulisimama. Ukimya ulianguka nje. The Black Crowes walikuwa wameondoka. Lakini Amara alijua haikuisha. Hii ilikuwa mwanzo tu. Kama unapenda hadithi hii, toa maoni, shiriki na jiandikishe kwenye channel yetu kwa hadithi zaidi za kuvutia.